Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi, hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada kwa siku ya kwanza. Ni ibada ya kumwondoa Uzia katika maisha yako. Kumbuka leo Jumanne, mtumishi wa Mungu alikuwepo hapa na amehitimisha hivi. Tunakwenda kuzungumza na watu wa Mungu, ni kwa kiasi gani wamefunguliwa, kwa namna gani wamebarikiwa hii leo siku ya Jumanne hapa ukumbini, na je, wamejiandaaje kuelekea siku ya Alhamisi? Mimi ni Imani Mike. Ni kutoka wapi baba?
Mimi naitwa Daudi Tomari.
Ni kwa kiwango gani leo umeona Mungu amekufungua na ameenda kumwondoa Uzia aliyekukwamisha kwa muda mrefu kwenye maisha yako?
Mimi naona kama mafanikio yamekuwa mazuri.
Ndio.
Ndio.
Na umejiandaje kwa ajili ya Alhamisi siku ya pili?
Nafikiri nitakuwepo mapema.
Ndio.
Ndio.
Utakuja na familia yako ama utakuja na nani? Waalike marafiki.
Nitakuja na marafiki na familia.
Asante, ubarikiwe baba. Mtu wa Mungu.
Natoka hapa Sabato.
Kwa leo siku ya kwanza ya ibada ya kumwangusha Uzia, umefunguliwa kwa kiwango gani?
Kiwango kikubwa sana.
Ndio. Na Juma, umejiandaje kwa ajili ya Alhamisi?
Nimejiandaa kiroho pia na kimwili.
Waalike watu watatu wanaotazama muda huu kupitia Ukombozi TV. Nani na nani?
Amen.
Waalike watu watatu.
Nataka dada yangu. Ndio. Nataka dogo zangu akiwa Mwanga. Namtakia na mjomba wangu akiwa Moshi.
Umefunguliwa hii leo?
Amina.
Unaamini Uzia aliyekuwa anachelewesha maisha yako ameteketezwa?
Naamini ameteketea na kufa kabisa.
Kabisa. Alhamisi umejipangaje kuhudhuria hapa?
Naamini nakuja kwa kishindo.
Utakuja na Kabisa.
jirani zangu.
Utakuja na nani?
Nakuja na mdogo wangu.
Ndio.
Nitakuja na mume wangu.
Funguliwa, naona una furaha. Umefunguliwa kwa kiwango gani?
Tosha.
Kabisa.
Eh, kabisa.
Umejiandaje kwa ajili ya Alhamisi?
Nimejiandaa kwamba nitarudi tena niendelee kufunguliwa.
Kabisa.
Kabisa.
Asante, ubarikiwe.
Amina.
Alhamisi.
Nimejipanga vizuri japo niko kazini, hata leo nimechelewa, lakini nashukuru nimepata mchango hapo nimekikuta. Lakini nimejipanga Alhamisi nitakuja na nitajitahidi nitawahi.
Utakuja na nani ambaye unatamani naye Uzia wake aje kuteketezwa?
Nitakuja na watoto na familia yangu.
Asante, ubarikiwe.